Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani dada zangu, naomba niwaulize.
Aha.
Eti hapa Madrasati Muhajirina ipo sehemu gani?
Madrasatul Muhajirina kwa hapa kama mwenyeji anaweza akafika kwa miguu, ila kwa kuwa ni mgeni itabidi uchukue pikipiki umwambie akufikishe njia panda ya hospitali ya Malawi na Miteda. Ukifika pale utakuwa umefika Madrasatul Muhajirina Islamia.
Leo nikifika njia panda ya hospitali ya Malawi na Miteda nitakuwa nimeshafika madrasa.
Yaani hapo utakuwa ushafika. Yaani hapo unaweza ukamuuliza hata mtoto mdogo wa miaka 5 anakuleta.
Kweli eh?
Mashallah.
Basi nashukuru sana bwana.
Alhamdulillah, inshallah.
Insha Allah.
Ah, nashukuru sana bwana.
Unakaribishwa.
Haya.
Haya.
Naam, mtazamaji wa AKIC Online TV, tumetoka hapa barabara ya Mwinyi, Dar es Salaam. Hivi sasa naelekea katika Madrasati Muhajirina Islamia iliyopo njia panda ya hospitali ya Malawi na Miteda. Hakika tukifika hapo tutafahamu madrasa hii ina changamoto gani na mahitaji gani ambayo wanayahitaji ili mradi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kikaendelea kusomwa na kuhifadhiwa. Hakika ukitoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakulipa zaidi na zaidi. Hii ni AKIC Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Shekhe, majina yako na cheo chako?
Kwa majina anaitwa Abdurrahman Mudhihiri. Mimi ni naibu mwenyekiti wa taasisi hii ya Muhajirina Islamic Foundation.
Naam Shekhe, kwanza mashallah kwa hatua hii ambayo mmefikia.
Alhamdulillah.
Na muongereni sana.
Alhamdulillah, asante.
Tunajua kila penye maendeleo hapakosi changamoto.
Ndiyo.
Changamoto zipi ambazo inakabili katika ujenzi huu wa madrasa hii ya Muhajirina?
Changamoto kubwa tulikopo nayo kama unavyoweza kuona ndugu mwandishi, jengo bado halijakamilika kutokana na mahitaji bado hayajatimia. Hapa tulipo tunahitajia mifuko ya simenti 40, lakini pia tunahitajia nondo mita 12 ambazo zenyewe zinahitajika 14. Sambamba na hilo tunahitajia pia pesa ya fundi ambayo yeye ili kukamilisha ujenzi huu anahitajia pesa milioni 1 ili aweze kukamilisha ujenzi huu. Lakini pia kuna mambo ya choo kama tulivyopita kuona, hizo ndio changamoto zetu. Naam.
Naam, naibu mwenyekiti, inahitajika milioni 1 kwa ajili ya fundi ya na hizo nondo pamoja na simenti na nini, ujenzi wa choo.
Naam. Naam. Na
Kwa hiyo Allah akiafikisha vikipatikana hivyo, basi mtoto anaanza kuhifadhi Qur'ani.
wanahifadhi Qur'ani. Na kitu kingine ambacho nilisahau ni mifuko, debe zile za kokoto ambazo na zenyewe zinahitajika debe kama 60, ni 60 ambazo zinahitajika.
Naam. Wito wako upi kwa wao ambao watazamaji wanakutazama kwa sasa hivi?
Wito wangu na waomba Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, kwa wale ambao watakaoguswa na hili, waweze kutuchangia hivyo vifaa kwa ajili ya kuweza kuhitimisha ujenzi wetu hapa, ili watoto waweze kuendelea kusoma na kuhifadhi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala katika dini yetu hii ya Kiislamu. Huo ndio wito wangu, na waomba ili waweze kutusaidia katika hilo, ili iwe sababu ya wao kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera.
Na kutakuwa na kuhifadhi Qur'ani au ni kufundisha tu madrasa? Elimu nyingine labda kama kutoka kuna Qur'ani na mambo ya lugha na nini vitakuwepo?
Vyote vipo, lugha hiyo Qur'ani watahifadhi, hadithi na mambo yote ambayo yanahusiana na dini, vijana hawa watasoma na kuvihifadhi.
Allah walipe sana.
Asante sana, nawe pia Allah akulipe.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Na mtazamaji wa AKIC Online TV, ni naibu mwenyekiti wa madrasa hii Muhajirina iliyoko hapa njia panda ya hospitali ya Malawi na Miteda. Niko hapa. Umesikia zinahitajika nondo, lakini pia mifuko ya simenti, kokoto zinahitajika, choo bado hakijajengwa, lakini kama unavyoona bado kuna hatua za umeme na kila kitu bado. Kwa kweli support inahitajika kwa asilimia 99. Bado na nipo hapa madrasa Muhajirina, lakini pia kuna wanafunzi ambao wapo hapa, sasa tukazungumza nao tuwasikie wana yapi ya kutuambia.
Kwa majina naitwa Rahma Ramadhani Mlawa, ni mwanafunzi wa Madrasatul Muhajirina Islami.
Naam. Tunaona mpo katika hatua ya ujenzi na kutafuta support kwa watu mbalimbali ambao waje kusapoti ujenzi huu wa madrasa yenu. Una lipi la kuambia?
Kama alivyosema Sheikh Mudhihir, mimi naomba niongezee kidogo.
Tuna changamoto ya vyoo, madarasa yetu hayajaisha. Tunawaomba kama wadau wapenda kheri watusaidie kujenga choo na madrasa yetu yaishe ili tupate sehemu ya kusomea Qur'an tukufu.
Kwa hiyo tukipata hivyo vitu ina maana kwamba mtaanza kusoma Qur'an tukufu hapa, si ndio?
Ndio tutaanza hapa madrasa hapa kuanza kusoma.
Kwa sasa hivi mnasomea sehemu gani?
Kwa sasa hivi tunasomea madrasa lakini ni ndogo, hatutoshelezi wote. Kwa hiyo inatulazimu tujibanebane hivyo hivyo. Sasa hivi tunasomea tu chini, kuna mtu ambaye kajitolea, katupa mikeka, kwa hiyo tumekaa tu chini tunasoma. Kwa hiyo tunaomba wadau watuweze kusaidia tupate sehemu ya kusomea nzuri.
Nashukuru sana dada. Na mtazamaji, kwa sasa wanasomea chini, na maana kuna mtu tu amejitolea kawapa eneo lake, wametandika mikeka, wanasoma. Hakika tukifanikisha kujenga madrasa hii itakuwa ni kheri kubwa kwetu, maana wanafunzi wako wengi sana na madarasa haya na imani yatawatosha kabisa katika kusoma kitabu kitukufu cha Allah Subhana wa Ta'ala. Nikiripoti kutoka hapa njia panda ya hospitali ya Malawi na Miteda katika Madrasati Muhajirina, mimi ni Ami Shamte, nyuma ya kamera Othman Zado. Asante.